Panty.
Mbona unafanya hivyo? Mbona umeleta panty?
Si ni kazawadi tu, nataka kumsurprise nayo.
Na mbona umeleta ya red? Kwani unajua mpaka size yake?
Nilikuwa nataka ni make unique surprise.
Unique what? Unique nini?
Unique.
Unique panty. Panty ndio kitu unique.
Uko sure hii panty ni mpya hiyo?
Eh, ni mpya.
Ni mpya.
Eh, si unaona hata iko na nini?
Mbona mkaa kama hapo na idea ya kuleta panty hapa?
Nataka tukue mabibi wawili.
Evalyne,
Unafanya kazi gani kwanza? Ndo uweze kumaintain mabibi wawili, unafanya kazi gani? Pesa yenye nimekuwa nikikutumia ndo ulimanage kuweka huyu mwanamke? Abu ana huyu sasa, huyu mtu umekuwa ukimlisha na pesa yangu. Nini unaniita Eva Eva, unaniita unaniambia nini?
Eva, hebu shika maji.
Mi usinibeb, usinibeb.
Eh, first of all, listen.
Mi nilimalizana na wewe. In fact unafaa useme chenye kimekuleta hapa.
Tumetoka far. Kumbuka mahali tumetoka.
Hakuna tumetoka wapi na wewe.
Kumbuka mahali tumetoka.
Sitaki kujua mahali ungekuwa unajua kuna mahali tumetoka ungeenda kutafuta mwanamke mwingine na hatuko hapa kukesi in fact.
Tukiwa zero. It is the work of the devil.
Mi nilimalizana na wewe.
It is the work of the devil.
Nilimalizana na wewe.
It's the work of the devil. But I have realized my mistake.
Devil mgani? Devil. Sasa wewe ndo huyo shetani, unasikia? Wewe ndo umekuwa huyo shetani. Mimi sitaki kusikia hiyo maneno unaniambia work of devil.
Okay.
Hello, hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. I am a guy ONDIEKI KENYA. For those who are coming for the first time, and then naomba make sure you subscribe. And for those who are coming back, nawaambia I love you so much. So tung'ang'ane tufike 10K subscribers manze. So last time tumekuwa na Evalyne, tuliongea na Evalyne vile Derek alikuwa amenituma, akaniambia niongee na Evalyne. So at least asimuache hivyo, amukubali juu anampenda sana. So ndo nimeleta Evalyne hapa. So Derek ako hapa na Lucy, wanaweza ongea wasikizane. So before tuende into nerves, wacha kwanza tujue kila mtu anashindaje. So Evalyne uko aje?
Mimi niko poa.
Alafu Derek
Niko poa kabisa.
na Lucy.
Niko poa.
So Derek ulinituma ukaniambia niongee na Evalyne. Evalyne nimeongea na yeye ndio huyo ako hapa. So Evalyne unaweza ongea na yeye. So Derek alikuwa amenituma vile nilikuwa nimekuambia, akasema umkubali tu, amekupea priority ya kukuwa bibi wa kwanza. Unaweza mwambia nini?
Mi nimkubali sasa, nimkubali aje? Si aliamua kuoa. Venye nilienda si aliamua kuoa. Mi nilikwambia si uko ready kukuwa bibi wa pili ama nikuwe na mwanaume ako na mabibi wawili. Mi si uko tayari tena.
Umesikia bro?
Yeah, so babe,
Baby kitu gani? Sahii unajua kuniita babe. Time nimetoka nje nikarudi nikapata umeoa unaniita babe. Mimi sitaki mambo ya babe, usini babe.
babe listen.
Mi usini babe, usini babe.
First of all, listen.
Mi nilimalizana na wewe. In fact unafaa useme chenye kimekuleta hapa.
Tumetoka far. Kumbuka mahali tumetoka.
Hakuna tumetoka wapi na wewe.
Kumbuka mahali tumetoka.
Sitaki kujua mahali ungekuwa unajua kuna mahali tumetoka ungeenda kutafuta mwanamke mwingine na hatuko hapa kukesi in fact.
Tukiwa zero. It is the work of the devil.
Mi nilimalizana na wewe.
It is the work of the devil.
Nilimalizana na wewe.
It's the work of the devil. But I have realized my mistake.
Devil mgani? Devil. Sasa wewe ndo huyo shetani, unasikia? Wewe ndo umekuwa huyo shetani. Mimi sitaki kusikia hiyo maneno unaniambia work of devil.
Okay. In life kuna second chance, eh?
Hakuna. Kwangu hakuna second chance. If you die, you die.
So bro, unasema umegundua makosa na unasema Lucy ni dad wako.
No.
Si hivyo ndio ulisema? So ni unamaanisha nini kusema umegundua makosa?
So mistake ilikuwa ni kubetrayal. Betrayal. Nimekuwa betrayal of which ndio maana nilikuwa nimekuambia umuongeleshe na utukutanishe na yeye at least I can explain.
Ndio yako hapa, unaweza muexplainia.
So babe, allow me to call you for the last time I know. I have realized my mistake.
Ume mistake. We kati yako na yeye nani alienda kukatia mwingine? Hiyo akili umekuwa nayo sasa, mbona ukuwa nayo hiyo wakati?
Okay. Kitu ilikuwa niende nimtafute huyu, nilikuwa nataka tukuwe na safety.
Kitu gani? Hakuna kitu kama kuna kitu kama hiyo.
Safety, safety, nilikuwa natafuta safety.
Mimi uliniambia utanivumilia niende nirudi. Mbona wewe umeenda ukatafuta mwanamke mwingine? Si mimi nimekaa.
But I'm a man.
You are man.
Mi ni mwanaume, si kuna kwa nyanya.
Being man means what? If you are a full man you can be working. Mbona hufanyi kazi? Wewe ni mwanaume, sasa unajiita aje mwanaume mwenyewe hata hauna kazi? Mwanaume wa kumiliki wanawake wawili.
That is my weakness. Hiyo ni weakness yangu.
We ikuwe weakness ikuwe nini? Mimi sitaki story mob.
So listen, eh? Mi nakupenda, you know that.
I don't know. Hauwezi kuwa unanipenda umekuwa na mwanamke mwingine.
So chenye kim
Ungekuwa unanipenda ungengoja pia mimi nirudi. Umesahau vitu zote zenye nimekuwa nikikufanyia, ukaenda kutafuta mwanamke mwingine mwenye hata hakuna kitu anakuprovidea hata nini.
So Eva, nipe last chance.
Yeah, nakubali niite Eva ama uniite whatever you call me, I'm okay. Nishaachana na wewe. By the way, mimi hata sijui ni nini tunaongea hapa. Unaona madharau yenu, hata mkicheka hata mfanye nini, mjue ni mimi mnakula.
Mbona unamcheka?
See, you have to Apologize.
Mbona unamcheka? Unamcheka nini sasa?
Eva, vumilia tu tuchee huyo mwanaume.
Tufanye nini? Ati tushare?
Wanaume Kenya ni wachache.
Wewe ndo unajua ni wachache. Ingekuwa wewe uko na akili mzuri ungeenda utafuta wako. Wewe acha nitakuachia yeye, sawa?
Vumilia tu, vumilia. Vumilia tu
Acha nikuachie, nivumilie nini? Mimi niko sawa, nitakuachia yeye.
Ati avumilie mfanye nini?
Tuchee mzee.
Ya. Ati mnataka kuenda na mnataka kushare na yeye mwanaume?
Sasa na wanaume Kenya ni wachache. Sasa tutafanya aje?
Na kumeandikwa wapi ni wachache?
Ni wachache. Wanawake ni wengi.
Nani amesema ni wachache? Nani amesema ni wachache?
Ni wachache.
Okay, wakuwe wachache wakuwe ni wengi. Mimi nimekuachia yeye, sawa? Roho safi nimekuachia. Mimi Nyi muende tu venye mko, mimi siwataki.
Hapana, huwezi niachia. Ni wetu tukiwa wawili.
Mkiwa na nani?
Na wewe.
Mimi hapo si uko, nimekuachia yeye.
Unalazimisha?
Hapana, silazimishi.
So unataka kusema lazima mchukue Derrick mkiwa wawili?
Na sasa na wanaume ni wachache. Si tuchee na yeye tukiwa na yeye.
Nani amekwambia ni wachache? Uko sure nikitafuta hivi siwezi pata mwanaume mwenye ako na akili timamu? Mimi sitaki mimi sitaki Derrick, so far simtaki.
Si hivyo, si hivyo.
Sawa? Mama, nimekuachia yeye roho safi.
Hapana, ni wetu tukiwa na wewe.
Mimi simtaki.
So Eva, ni kumaanisha ile upendo yenye ulikuwa unaniambia unanipenda ilikuwa ni false.
Hakuna upendo, upendo ule wakati ulienda ukatafuta mwanamke mwingine ndo uliigawanya na mimi kutoka hapo nikaachana na wewe.
But nimekukosea before.
Mimi sitaki kujua iwe umenikosea huku kunikosea. Mimi nilikuacha, niliachana na wewe in fact.
Mtu hawezi achiwa makosa moja.
Guy, mimi niliachana na wewe. Nimekuachia Lucy.
Eva, najua umerudi, uko na pesa, ndio zinakufanya hivyo. So, okay, usimake decision mbaya. This is my first mistake, first time nimekukosea, nimeomba msamaha, urudi venye tulikuwa, bado nakuhitaji kwa life yangu.
Acha nikuambie, msamaha ni mbinguni. Msamaha ni mbinguni.
So ni kusema hujai mkosea? Ndio first time umekosea.
Exactly, definitely, it is the first time nimemkosea.
Hiyo ni ukweli, Eva? Ati leo ndo mara ya kwanza amekukosea?
Mimi sijui juu sasa mimi nimekuwa out of the country. Sijui kama amekuwa akicheat ama hajakuwa akicheat. Juu kama imefika kiwango ya kuleta mwanamke kwa nyumba, kabla afikie kuleta huyu kwa nyumba, unadhani amekuwa akipatana na wangapi na mimi sijakuwa area? Mi siwezi mtrust so far na mi hata sitaki kujua amenikosea ama hajanikosea. Huyu si mtu wa kutrust. Unaje una trust mwanaume unamtumia kila kitu, unatuma pesa kwake ukifikiria ni mtu ako na akili, unakuja kupata na invest kwa wanawake.
So Lucy, wewe nikuulize, wazazi wako wanajua kwamba uko na mwanaume anaitwa Derrick?
Yeah.
Wanajua kabisa?
Wanajua.
Derrick amekuja kwenyu?
Tushaenda na yeye huko.
Eh bro, kwani umeenda mpaka kwa kina Lucy? Haujaenda kwa kina Evalyne?
Bro, venye nimekuambia the other day, Lucy nimemwona pia mtu wa maana. Venye nilikwambia.
Na kama mimi si mtu wa maana, siwachane na mimi.
Amenishikilia. Sijasema wewe si wa maana.
Mimi hata siwahitaji so far, sijui ni nini inaendelea. Unaona, unafaa kumaliza hii kitu cause mi sikuhitaji, nimekuachia huyu msichana, sawa? So sijui nini, kama ushaenda kwao ni sawa, ni bibi yako, kitu mtafanya mnirudishie vitu zangu. Unipe pesa zangu, unipe vitu, kila kitu yenye nimekuwa nikikupea unipe. Hakuna kitu kingine nataka kutoka kwako.
Na bro, wewe wazazi wako wanajua kwamba una date Lucy?
Kusema ukweli, ni ndugu zangu wanajua tu, wazazi bado. Hata Eva wazazi hawajamjua bado.
Oh, tuseme sasa wazazi wa Lucy wamejua kwamba kuna wewe. Wewe wazazi wako hawajui kwamba una date Lucy, hawajui kwamba ulikuwa una date na Evalyne, si ndio? Ndugu zako ndo wanajua kwamba una date na Lucy. Lakini kama umeenda kwa kina bibi, hiyo ni kuonyesha kwamba ni kuonyesha wazi mapenzi yako iko wapi, si ndio?
Ingekuwa okay, kwa mapenzi yangu nimejaribu kuibalance na ndio maana nang'ang'ania nikuwe na wao wote. But sasa kwa asilimia 100 huyu Lucy nimempea 45, huyu nimempea 55, so unaweza ona.
Umepea huyu 55, umepea huyu 45.
Mbona unanipea 55?
Yeah.
Na si unawapenda wote, mbona moja ni kubwa ingine ni ndogo?
Yeah, so Huyu tumeanza na yeye nikiwa zero. Huyu amenipata ni tukitumia mali za huyu. Yeah.
So we Lucy umekubali kupewa 45?
Nimekubali.
Wewe uko sawa tu na kila kitu, sababu hii kazi yenyu ni kulishwa tu na haujui kwamba pesa inatoa, lakini si unajua huyu ndo ana provide pesa.
Atakosa aje kuwa sawa?
Najua.
Huenda hiyo ndio inakusukuma sana, unataka mchukue huyu Derrick, mchukue na yeye tu, muolewe tu wawili na Derrick.
Yeah.
Ndo akuwe anawalisha.
Si ndio?
So huyo ndo mpango yenyu?
Yeah.
Mpango yake. Mpango wake. Mimi nikiwa na wote wawili.
Ni mipango yenu, acha kujifanya. Sasa kama si mipango yako, si mipango yenu wawili, utakuwa unamlisha na nini? Hauna kazi, utakuwa unamlisha na nini? Acha kusema ni mipango yake, ni mipango yenu.
So ndio nilikuwa nataka nikwambie, nikiwa na wao wawili nitajituma kutafuta kazi.
Wao wakina nani? Utajituma, mbona hukujituma kitambo? Kwani unajituma saa hii time yenye nimerudi ndo unajituma? Mimi sina haja na wewe, wewe jitume kutafutia mwanamke wako.
So wewe si mwanamke wangu.
Mimi si kai. Mimi tangu unisaliti vile tu nilikuona na huyu mwanamke, vile nilikuona na Lucy, mimi nilinawa mikono. Mimi sikutaki tena.
Huoni ukiniumiza?
Nakuumiza, wewe ndio umeniumiza sana. Wewe nakuumiza na nini? Ni nini yako sofa nimekula ukasema nimekuumiza? Ni nini yako niko nayo unaweza sema ina nini?
Sikukula tu. Mapenzi. Hiyo love.
Mapenzi yako uligawa kwa Lucy. Mimi hakuna mapenzi niko nayo na wewe.
Umesikia vile nimesema? Uko na asilimia kubwa kumuliko.
Sitaki kujua asilimia hiyo, ni maneno ya mdomo tafadhali. Hiyo kunisaliti umenisaliti ya kutosha, siwezi kubali tena, sitaki story yako.
So bro, umesikia vile umeambiwa?
Ya, nimesikia. Ukweli inaumiza. Na nimegundua maumivu ya mapenzi ni makali. So efo umeniumiza nashukuru. Sijui kama nitatulia. So sahii ni kigumu sana kwangu.
Utulie ukose kutulia, hata uende ukufe. Hiyo pesa yangu, hiyo wakati wangu umeniharibia. 4 years nikikufanyia kazi, nirudishie vitu zangu, sitaki kujua. Enda ukatulizwe na Lucy.
Wow, guys, how do you think? Unaona hii kitu tulianza vizuri, mi sikuwa na expect kama inaweza fika hapa, lakini sasa mmeona penye hii kitu imeelekea. So Evelyn ako hearted na mpango wa Derek ilikuwa akutana Evelyn aongee na yeye waende nyumbani wakiwa wawili. Na Lucy anasema kwamba wanaume ni wachache Kenya, ati wanataka kushare Derek na wakiwa na Evelyn. Na mi naona ni kama Lucy hapa anasukuma hii kitu sana sababu ya do. Ama nyinyi mnaonaje? Mnaweza sema hapo comment section. So sijui tufanyaje. So manze, Derek, Evelyn amesema so hataki story mingi sana na wewe. Amekubali su muendelee kusukuma maisha mkiwa na Lucy, lakini vitu yake umrudishie and aanze maisha ingine. Umesikia vile amesema?
Ya, nimemsikia. Nimemsikia kwa hakika. Sijaridhika na uamuzi wake. Bado nitamuomba Mungu aweze kutufanya tuwe pamoja venye tulikuwa awali. Yeah, so ombi langu ama jambo ningesema la mwisho, Eva nampenda, Eva nakupenda. Najua hata kama nimekuumiza, nakupenda kuliko mtu yoyote kwa saizi.
Yeah, kwa saizi juu unapenda pesa, juu ukitoka hapo unaenda kulala wapi? Hiyo nyumba naenda kuweka kufuli. Mjue tu venye mtaenda.
So kitu ingine ni kuna vitu mlikuja nazo airport. Najua tumejaribu kuwauliza ni za nini, oh mnaenda hivi, mnaenda hivi, hiyo tutajua. So in the meantime guys, wacha tuone vile tunaendelea hii shughuli. We will update you shortly. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Peace.